Mgogoro na mapigano mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC umeingia katika sura mpya na yenye kuhatarisha zaidi usalama wa raia wanaoishi katika kanda hiyo na amani katika mataifa yanayopakana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wito wa kusitisha mapigano uliofanywa na viongozi wa nchi wanachama 8 wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na nchi wanachama 16 wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC ulipuuzwa na waasi wa M23 wanaotajwa kuungwa mkono na Rwanda ambao wameendelea na mashambulizi yao ili kutwaa maeneo zaidi mashariki mwa DRC. Baada ya kuiteka miji ya Goma, yaani yenye wenyeji takriban milioni 2, na Bukavu wenye wenyeji milioni 1.300,000, ambayo ni miji mikuu ya mikoa ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini, M23 imeelekeza mashambulizi yake kusini ikiiteka Kamanyola njiani kuelekea Uvira, mji wenye wenyeji takriban 650,000 na jiji la tatu kwa ukubwa katika jimbo la Kivu. Wakati huo huo, kikundi kingine cha M23 kimeelekea kaskazini mwa Goma kuelekea mji wa Butembo wenye wakazi takriban 280,000. Jarida la African Center for Strategic Studies limeandika ripoti kwa undani kuhusiana na mgogoro huo kati ya serikali ya Rais Felix Tshisekedi dhidi ya wapiganaji wa kundi la M23. Na kusogezea sehemu tu ya ripoti hiyo kutoka katika jarida hili ambalo hufanya uchambuzi wa masuala kadhaa wa kadha, hususan kuhusiana na siasa za kimataifa na siasa zinazotawala ukanda wa Maziwa Makuu. Jina langu ni Mgongo Kaitira. Kwa kuanzia, jarida hilo kupitia ripoti iliyochapishwa kwenye tovuti ya Relief Web limesema kuwa hofu kwamba iwapo M23 itadhibiti eneo lote la Kivu lenye ukubwa wa kilomita za mraba takriban 124,000 lenye utajiri wa madini, Rwanda itakuwa imepata udhibiti wa eneo karibu mara tano ya ukubwa wake. Hili halingekuwa tamati ya ndoto za kisiasa za Rwanda, kwani mvutano umeanza kujitokeza katika miji ya Kisangani katikati mwa DRC na Lubumbashi kusini mwa nchi kufuatia vitisho vya M23 kuendelea kusonga hadi mji wa Kinshasa ambao ni makao makuu ya DRC. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo la FARDC halijaonyesha upinzani mkubwa dhidi ya mashambulizi hayo ya wapiganaji wa M23. Vikosi vya Burundi, takriban wanajeshi 10,000 walioko Kivu Kusini, vimeripotiwa kuanza kujiondoa baada ya waasi wa M23 kuteka uwanja wa ndege wa Kavumu na kambi ya jeshi la anga karibu na mji wa Bukavu, jimbo la Kivu Kusini. Mapigano haya yanakaribia Bujumbura, upande mwingine wa mpaka wa DRC, hali inayoongeza hatari ya mapigano ya moja kwa moja kati ya vikosi vya Burundi na vikosi vya Rwanda. Wakati huo huo, vikosi vya Uganda navyo vinatajwa kuwa vimeingia nchini DRC na kutwaa mji wa Bunia wenye wakazi takriban 900,000. Mji huu ni mji mkuu wa jimbo la Ituri. Lengo la wanajeshi wa Uganda kwa mujibu wa serikali yao ni kupambana na kikundi cha waasi cha Allied Democratic Change ADF ambacho kimekuwa kikitishia jamii zote za pande mbili za mpaka wa Uganda na DRC kwa miaka mingi. Hata hivyo, kati ya na kasi ya M23 kuelekea Butembo na hatimaye Bunia imeibua mashaka kuhusu ushirikiano wa siri kati ya M23, Rwanda na taifa la Uganda. Maofisa waandamizi wa kijeshi wa Uganda na washauri wa serikali wameeleza msimamo wa kutilia mkazo malengo ya M23, jambo ambalo ni tofauti sana na walivyokuwa wakizungumza wakati M23 ilipoteka mji wa Goma mnamo mwaka 2012. Katika mapigano ya kutwaa mji wa Goma Januari 2025, mapigano makali kati ya M23 na vikosi vya ujumbe wa SADC katika DRC, yani vya SAMI DRC, ambavyo vilikuwepo kusaidia udhibiti tishio la M23, yalisababisha vifo vya wanajeshi takriban 20 kutoka Afrika Kusini, Malawi na Tanzania. Takriban wanajeshi 1300 wa SAMI DRC wamesalia kambini mwao Goma na Sake chini ya uangalizi wa wapiganaji wa M23 baada ya kukubali makubaliano ya kusitisha mapigano. Vifo hivi na uwezekano wa Rwanda kupata ushawishi mkubwa zaidi dhidi ya jirani yake mkubwa vimeongeza mvutano wa kikanda, mvutano ambao unachochea mgogoro huu, na hali mbaya ya kibinadamu nchini DRC imezidi kuwa mbaya zaidi kutokana na watu kuyakimbia makazi yao kufuatia mashambulizi hayo ya M23. Zaidi ya watu 500,000 katika jimbo la Kivu wamekimbia makazi yao kutokana na mashambulizi haya ya hivi karibuni ya M23. Hivi sasa inakadiriwa kuwa kuna takriban wakimbizi ndani Wa ndani milioni 7 katika nchi ya DRC, wengi wao wakiwa ni katika majimbo ya mashariki. Umoja wa Mataifa nao unakadiria kuwa watu takribani zaidi ya 7,000, wengi wao wakiwa ni raia, waliuawa wakati wa mashambulizi ya M23 mji wa Goma, jambo linalodhihirisha kiwango cha ukatili uliotumika wakati wa mapigano hayo. Wengi wanasema idadi halisi ya vifo ni kubwa zaidi. Hatari ya mauaji halaiki pia iko juu katika eneo ambapo uporaji kwa kasi umefanyika. Wanamgambo na vikosi vya serikali ni jambo la kawaida. UN nayo imeonya kuhusu ongezeko la kuandikisha watoto jeshini, utekaji nyara, mauaji na ukatili wa kingono. Kadri mapigano yanavyoenea, gharama hizi za kibinadamu na hali ya kutokuwa na utulivu kwa eneo zima zinatarajiwa kuongezeka. Vita ya kwanza na vya pili vya Kongo vinakadiriwa kusababisha vifo vya watu takriban milioni 5.4 na hasara ya kiuchumi ya zaidi ya dola bilioni 11 za DRC pekee, sawa na asilimia 29 ya pato lake la taifa kwa wakati huo. M23 inaendelea kusonga mbele kwa kasi zaidi ikilinganishwa na waasi waliotoka mashariki mwa wakati wa vita vya kwanza vya Kongo vilivyodumu kati ya mwaka 1996 hadi 97 na vita ya pili vya Kongo vya mwaka 1998 hadi 2003, huku kukiwa na uwezekano wa wao kujaribu kuelekea mjini Kinshasa ambapo ni makao makuu ya DRC. Mbali na DRC na Rwanda, Burundi ndiyo nchi iliyo karibu zaidi na DRC na kitovu cha mgogoro huu kwa kieneo. Jeshi la Ulinzi la Kitaifa la Burundi BNDF limepigana dhidi ya M23 pamoja na jeshi la Kongo, wanamgambo wa serikali wanaojulikana kama Wazalendo na mamluki wa Kirumi ambao waliondoka baada ya Goma kuanguka. Uhusiano kati ya Rwanda na Burundi umekuwa wa baridi tangu mwaka 2015, kila nchi ikilaumu nyingine kwa kusaidia waasi wanaotaka kuiangusha serikali ya jirani yake. Rwanda pia inaituhumu Burundi kwa sehemu kubwa ya muungano wa vikosi vinavyopigana upande wa DRC, vikiwemo vya Forces Democratiques de Liberation du Rwanda FDLR, mabaki ya vikosi vilivyohusishwa na mauaji ya halaiki ya kimbali ya mwaka 1994 nchini Rwanda. Kivu Kusini imeshuhudia mapigano makali kati ya M23 na vikosi vya Burundi ambavyo vilianza kurudi nyuma ili kuepuka kuzungukwa wakati wa waasi walipojigawa katika makundi matatu, moja likipita upande wa Uvira, jiji linalotazamana na Bujumbura ng'ambo ya ziwa Tanganyika, safari ya takriban dakika 25 kwa gari. Burundi inakana kwamba imejiondoa, lakini ripoti zinaonyesha kuwa wanajeshi wake walivuka mpaka kurudi Bujumbura nchini Burundi kwa lengo la kujipanga upya. Kwa upande wa Kivu Kusini pia ni makazi ya waasi wa Burundi ambao wamekuwa wakipigana na jeshi la Burundi tangu mwaka 2021, na Rais wa DRC Rais Felix Tshisekedi pia ameegemea msaada zaidi wa vikosi vya SADC kupambana na M23. Hii ilisababisha idhini ya Mei 2023 ya wanajeshi wa SAMIDRC wapatao 1300 nchini DRC kati ya ahadi ya juu ya wanajeshi 5,000 waliotarajiwa. Afrika Kusini inailaumu Rwanda kwa hasara iliyopata kupitia SAMIDRC na inaonya kuwa mashambulizi zaidi yatachukuliwa kama tangazo la vita. Na kwa mujibu wa Rais wa Rwanda Paul Kagame, alijibu kuwa msimamo mkali pia, namnukuu, kama Afrika Kusini inapendelea makabiliano, Rwanda itashughulikia suala hilo kwa muktadha huo kwa wakati wowote. Mwisho wa kunukuu, alisema Rais Paul Kagame alipofanya mazungumzo ama mahojiano na CNN. Malawi ilijiondoa na kuondoa wanajeshi wake kufuatia msukumo wa M23 kuendelea kusonga mbele katika eneo la mashariki mwa DRC, huku Tanzania ikicheza nafasi ya mpatanishi ndani ya EAC. Afrika Kusini imepeleka wanajeshi na vifaa vya ziada nchini humo. SAMIDRC ilipelekwa chini ya mkataba wa pamoja wa usalama wa SADC unaohitaji hatua za haraka za pamoja iwapo nchi mwanachama anashambuliwa au anakabiliwa na tishio tata la usalama la ndani. Nchi hizo zinapaswa kupeleka vikosi vyake kwa ajili ya kuimarisha usalama. Ikiwa SAMIDRC itageuka kuwa operesheni kamili ya kijeshi, itafanana na vita vya pili vya Kongo ambavyo wanajeshi wa SADC walikuja kumsaidia rais wa DRC wakati huo Laurent Kabila dhidi ya mashambulizi ya Rwanda na Uganda. Wakati huo Tshisekedi ameomba msaada wa kijeshi kutoka Chad ili kupambana na M23. Mgogoro huu wa kieneo hivyo unazidi kuenea, ukifufua kumbukumbu za vita ya kwanza na vya pili vya Kongo ambavyo vilihusisha nchi tisa za Kiafrika, vita vikubwa zaidi vya kimataifa barani Afrika kuwahi kushuhudiwa.
M23 imeanzisha miundo ya kisiasa na kiutawala katika maeneo yanayodhibiti, mbinu ambayo haikutumia wakati wa kampeni zake za mwongo mmoja uliopita, na pia inawaingiza katika safu zake wanajeshi wa serikali ya Kongo waliolazwa baada ya kuwapa mafunzo mapya na elimu ya kisiasa ya mbinu mpya kabisa. Sasa M23 inafanya kazi kama tawi la kijeshi la Alliance Fleuve Congo AFC, ambalo ni tawi linalojumuisha makundi ya upinzani, vikundi vya waasi na waasi kutoka sehemu mbalimbali za DRC nje ya mashariki. Muungano huu unaongozwa na Corneille Nangaa ambaye ni mzaliwa magharibi mwa DRC ambaye aliwahi kuwa rais wa Tume Huru ya Kitaifa ya Uchaguzi mara mbili. Nangaa anatoa wito wa kuiangusha serikali ya Kinshasa inayoongozwa na Rais Felix Tshisekedi. M23 pia imepanua udhibiti wake wa migodi yenye thamani kubwa ikiwemo Rubaya ambao ni mtayarishaji mkubwa wa madini ya coltan nchini Kongo, mgodi ambao waliuteka mnamo Mei 2024. Nanukuu, wao M23 wanalenga si tu matumaini madini bali pia nyadhifa serikalini, jeshi, polisi na mashirika ya serikali, anasema Amadi Fikirini ambaye ni mkurugenzi wa Life Peace ambalo ni shirika lililoko nchini Kongo likitoa huduma katika mji wa Bukavu. Rubaya huzalisha tani takribani 1,000 za coltan kila mwaka, nusu ya uzalishaji wa nchi nzima ya Kongo. Maeneo mengine chini ya udhibiti wa M23 yana utajiri wa madini ya cobalt na lithium, madini muhimu kwa utengenezaji wa betri za magari na umeme. Eneo hili pia lina dhahabu kwa wingi ambayo inatajwa kuwa chanzo kikuu cha mapato ya kundi hili la M23. Kwa mujibu wa uchunguzi wa Umoja wa Mataifa, waligundua kuwa M23 hupata dola takribani 800,000 ambazo ni sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 1.6 kila mwezi kutokana na kodi zinazowatoza wachimbaji na wafanyabiashara wa coltan pekee, jambo linaloeleza kwa kiasi fulani jinsi gani wamefanikiwa kupanua uwezo wao wa kijeshi katika miaka ya hivi karibuni. Kumekuwa na wito unaoongezeka kwa Umoja wa Ulaya yani EU kusitisha mapigano au makabiliano ya maelewano MOU waliofikiana na Rwanda ya mwaka 2024 yenye lengo la kuongeza mtiririko wa malighafi muhimu kwa ajili ya utengenezaji wa microchips na betri za magari ya umeme barani Ulaya. Sehemu ya MOU hiyo inahusu kuendeleza miundombinu nchini Rwanda kwa ajili ya uchimbaji wa malighafi pamoja na miradi ya afya na mnepo wa hali ya hewa, ambapo EU iliahidi kutoa dola takriban milioni 941 kwa Rwanda. Mikutano miwili ya EAC, mmoja huko Nairobi na mwingine wa pamoja wa EAC na SADC huko jijini Dar es Salaam, Tanzania, mwezi Januari 2025 ilimalizika bila makubaliano ya wazi. Tshisekedi alisusia mkutano wa Nairobi huku Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye naye akikosa kuhudhuria mkutano uliofanyika jijini Dar es Salaam. Kuna mvutano kati ya serikali ya Kongo na EAC kufuatia uamuzi wa Tshisekedi wa kufukuza jeshi la kikanda la EAC EACRF kutoka DRC mwaka 2023, mwaka mmoja baada ya kupelekwa. Aliwatuhumu kuwa hawakuwa na ufanisi na walikataa kupigana dhidi ya M23. EAC ilipinga tuhuma hizo, ilikieleza kuwa walifanikiwa kufikia makubaliano ya usitishwaji wa mapigano na makundi takriban 53 kati ya karibu makundi 120 yenye silaha mashariki mwa DRC na kwamba M23 haikufanya mashambulizi yoyote kwa miezi 8 wakati wa uwepo wao kutokana na juhudi za kidiplomasia. EAC pia haikuridhishwa na hatua ya serikali ya Kongo kuhusu kutumia wanamgambo na mamluki wa kigeni, hali ambayo ingeweka wanajeshi wa EACRF upande mmoja wa vikosi visivyo rasmi katika mapambano dhidi ya makundi ya waasi. EAC ilisisitiza juu ya kutafuta suluhisho la kina kuhusiana na uraia wa Wakongo wenye asili ya Rwanda, wakiwemo Banyamasisi na Banyamulenge na wengineo. Suala hili limekuwa likitumiwa mara kwa mara kisiasa na mamlaka za kitaifa, huku jamii hizi zikiwekwa katika hali ya kutokuwa na uraia kamili, jambo lililowasukuma wengi wao kujiunga na waasi ambao wamekuwa wakianzisha mapigano mashariki mwa DRC, hususan katika miji mitano ya Bukavu, Bunia, Goma, Kisangani na Uvira. Mkutano wa Dar es Salaam ulilenga kuziba ufa wa kikanda kwa kuwaleta pamoja mataifa ya EAC na SADC, na viongozi walitoa wito wa usitishaji wa mapigano ya haraka, mazungumzo ya moja kwa moja na M23 na makundi mengine yasiyo ya kiserikali, pamoja na mpango wa kuondoa wanajeshi wa Rwanda kwa kuratibu juhudi za kuhitimisha FDLR. Viongozi wa EAC na SADC walijiwekea muda wa siku 30 kukutana tena ili kupokea ripoti kutoka kwa wakuu wa majeshi yao kuhusu hatua za kusitishwa kwa mapigano hayo. Zaidi ya hayo, Baraza la Maaskofu wa Kikatoliki la Kongo, CENCO, lilianzisha juhudi za kidiplomasia likifanya mikutano ya ngazi ya juu ndani ya DRC na kanda nzima. Juhudi hizi zilipelekea kusitishwa kwa muda mfupi kwa mashambulizi ya M23 na kurudi nyuma kutoka Bukavu kabla ya waasi hao kurudi tena na kuliteka jiji hilo. Lakini je, matukio yanayowezekana katika siku zijazo ni yapi? Maslahi yanayoendesha M23 na wale wanaoiunga mkono ni tofauti na mara nyingi hayako wazi. Hata hivyo, kwa mujibu wa mijadala kati ya wataalamu na wanaharakati wa Kongo walioko eneo la Goma, Bunia, Bukavu, Uvira, Kisangani, Katanga na Kinshasa pamoja na wanadiplomasia wa Kongo, matukio yafuatayo yanaonekana kuwa na uwezekano mkubwa kutokea. Swala la kwanza ni udhibiti wa kijeshi na kiutawala wa Kivu kwa njia isiyo rasmi. Wananchi wengi wao wa Kongo wanaliita hili kuunganishwa kwa Rwanda. Hili linaweza kuimarisha nafasi ya M23 katika mazungumzo ya amani au hata kuunda mazingira ya ushawishi kwa kudumu au wa muda mrefu wa Rwanda katika eneo hilo. Swala la pili ni uasi wa kitaifa, na hili lingekuwa marudio ya vita vya awali vya Kongo ambavyo vilianza mashariki kwa kusambaa magharibi, hatimaye kufika Kinshasa. Muungano wa AFC M23 umechukua mtazamo wa kitaifa na unatoa wito wa kuiangusha serikali ya Kinshasa. Wachambuzi fulani wanaamini kuwa lengo kuu ni kutoa madaraka ya kisiasa, ambapo serikali mpya ingekuwa chini ya ushawishi wa AFC au washirika wake. Suala la tatu linaloweza kutokea wakati wowote ni ikiwa diplomasia itafeli, basi vita vya kikanda vinaweza kudumu, na hapa wahusika wenye silaha wanaweza kuamua kutumia suluhisho la kijeshi. Hili litakuwa marudio ya vita vya pili vya Kongo vilivyohusisha serikali ya DRC pamoja na washirika wake wa SADC dhidi ya Uganda na Rwanda. Lakini juhudi za kidiplomasia kila mmoja, matukio haya yanabeba gharama kubwa ya kiutu, kijamii, kifedha kwa pande zote. Ili kuepusha hali hiyo, suluhisho la kidiplomasia linahitajika. Kongo inakabiliwa na mgogoro wa ndani na wa nje. Ili kupunguza mvutano huu, vipengele vyote viwili vinapaswa kushughulikia. Vipengele hivyo ni vipi? Kipengele cha kwanza ni ndani ya nchi. Tangu uhuru wa DRC imeathiriwa na miundo ya utawala isiyo halali na isiyo na uwajibikaji. Viongozi wake mara nyingi wamechukulia nchi kama mali binafsi, sawa na jinsi Mfalme Leopold wa pili wa Ubelgiji alivyoitawala Kongo. Hili linaonekana kupitia kushindwa kwa mara kwa mara kwa FARDC kulinda raia wa Kongo na kutegemea washirika wa nje kwa usalama wa taifa. Lakini je, ni lipi suluhisho la mgogoro huu? Kwa mujibu wa jarida hili ambalo limeandika makala haya, linasema kuwa kuimarishwa kwa taasisi ya kidemokrasia zinazowakilisha matakwa ya raia na kukuza uwazi, ikiwemo mahakama huru na tume huru ya uchaguzi inayosimamia haki za wananchi ni moja ya njia inayoweza kumaliza mzozo huo. Pili, bunge huru linalofuatilia matumizi ya serikali hususan sekta binafsi. Pendekezo la tatu ni usimamizi madhubuti wa sekta ya usalama ili kuhakikisha rasilimali zinazotumiwa kwa ajili ya jeshi lenye nidhamu na vifaa vya kutosha kulinda mipaka yote tisa ya kimataifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mbali na hilo, suala hili limependekeza kushughulikia suala la uraia wa Wakongo wenye asili ya Rwanda mashariki mwa nchi, kuhakikisha wameingizwa kikamilifu katika jamii ya Kongo kulingana na ahadi za awali zilizotolewa. Kwa mujibu wa mwanafikra mkongwe kutoka Kongo, Georges Nzongola Ntajala, anapendekeza kuitishwa kwa mkutano wa kitaifa wa pili kama ule wa mwaka 1991-92 ulioongozwa na Etienne Tshisekedi ili kukutanisha nguvu zote za kisiasa na kijamii chini ya uangalizi wa viongozi wa kidini wenye heshima kubwa na kama hatua ya kushughulikia mgogoro wa sasa. Vipengele vya nje vya mgogoro wa DRC: kuondolewa kwa M23 na wadhamini wake. Uamuzi wa Baraza la Usalama la UN na Februari 2021 2025 ulipitishwa kwa kauli moja ukilaani mashambulizi ya M23 na kuitaka Rwanda kusitisha msaada wake kwa M23 na kuondoa vikosi vyake kutoka DRC mara moja. Azimio hili linajenga msingi wa azimio la awali la Umoja wa Afrika linalolaani mashambulizi ya M23. Mbali na hilo, Umoja wa Ulaya ilisitisha msaada wa usalama kwa Rwanda kwa mujibu wa maazimio haya. Ili kufanikisha usitishwaji wa mapigano, huenda ikahitajika kupelekwa kwa kikosi cha uangalizi wa AU kutoka mataifa yanayokubalika na pande zote husika. Mazungumzo ya Rwanda na Nairobi yanapaswa kuunganishwa na kurejesha ili kufikia suluhisho la muda mrefu, ikiwemo makubaliano ya kuthibitishwa kati ya DRC na Rwanda. Mfano mzuri unaweza kuwa makubaliano ya Pretoria ya mwaka 2002 yaliyosimamiwa na Afrika Kusini yaliyoiwezesha Rwanda kujiondoa Kongo na kuanzisha operesheni za pamoja kati ya serikali ya Kongo na Rwanda dhidi ya kundi la FDLR.
Masomo pia yanaweza kuchukuliwa kutoka makubaliano ya Lusaka ya mwaka 1999 yaliyositisha vita ya vya kwanza vya Kongo, ikiwa ni pamoja na mpango wa kuondoa vikosi vya nje na njia ya kupokonya silaha na kuwaunganisha wapiganaji wa zamani kwenye jeshi la Kongo. Suluhisho la mzozo wa DRC linapaswa kuongozwa na uzoefu wa Kongo, lakini likitegemea msaada wa bara la Afrika. Hatua hizi zitasaidia kuepusha gharama kubwa ambazo Afrika ilikumbana nazo wakati wa migogoro ya awali ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini je, kundi la waasi limewezaje kuimarika kwa haraka hivi? Swali linalowasumbua wengi ni M23 imewezaje kugeuka kutoka kundi linaloonekana kushindwa mwaka 2012 hadi kuwa jeshi lenye uzoefu na silaha kali mwaka 2022. Ripoti za Umoja wa Mataifa ya Juni 2024 inaonyesha kuwa M23 imepata mafunzo makali ya kijeshi na ya shirika kabla ya mashambulizi hayo. Mafanikio yao vitani, mbinu zao za mawasiliano, silaha na ujasusi, sambamba na vifaa vya kivita vinaashiria msaada mkubwa wa kiserikali. Uchunguzi huo ulitaja Rwanda na Uganda kama wadhamini wakuu wa M23, tuhuma ambazo mataifa hayo mawili yamekanusha vikali. Ripoti hiyo pia ilifichua kuwa wapiganaji wengi wa M23 ni wanajeshi wa Jeshi la Ulinzi la Rwanda RDF wakipigana bega kwa bega na waasi hao. Makala haya yameandikwa na ukitaka kuyapata kwa undani zaidi unaweza kwenda kusoma katika jarada la Africa Center for Strategic Studies kama ilivyochapishwa kwenye website ya Relief Web ambayo imechapisha makala haya. Jina langu ni Mgongo Kaitira. Usiache kuendelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi kuhusiana na mzozo huu.